Asante sana, asante sana. Basi ni mimi yule yule Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nakwambia kwamba yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo basi yatakayotendeka. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka basi ndiyo yatakayotendeka. Kitabu cha Wahubiri hicho nadhani 1:9, kitabu cha Wahubiri 1:9 kinasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyowahi kutendeka huko nyuma ndiyo basi yatakayokuja kutendeka huko baadaye. Hicho ni kitabu cha Wahubiri 1:9 kinazungumza ya kuzungumza. Asante sana ndugu zangu kutoka Singida Stendi, Singida Bus Terminal, wote ambao mnaendeshwa basi na kiongozi wangu Adidu kutoka Singida. Asanteni sana ndugu zangu wa Singida. Asante sana Jackson Balagi. Asante sana basi Sure Boy Mnyama. Asante sana basi ndugu yangu Honesty kutoka Dar es Salaam. Asante sana pia ndugu yangu Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania, mkurugenzi huyu wa Samswaga Electrical Contractor Company. Yaliyokuwako ndio yatakayokuwako na yaliyotendeka basi ndiyo yatakayotendeka, kwa sababu hakuna jambo jipya chini ya jua. Lakini nilizungumza ya kuzungumza na nimekuwa nikifundisha sana, nikielimisha sana kuhusu sana sana kwamba Wayahudi ni wakina nani? Wayahudi ni wakina nani? Nimekuwa nikizungumza sana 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 kwamba Wayahudi wana nguvu kiasi gani? Lakini watu wengi pia wamekuwa pengine wakinipuuza, wengine wamekuwa wakinizingatia, wengine wamezingatia kuto kuzingatia, wengine wamekubali kuto kukubaliana na mimi ninapozungumza kwamba Wayahudi hasa ni wakina nani, wana uwezo kiasi gani, wana nguvu kiasi gani, wanasapotiwa na nani, yani ni watu wa aina gani? Wayahudi ni mashetani. Wayahudi ni mashetani. Kuna moja ya kauli ambayo alizungumza Benjamin Netanyahu, napenda sana kuirudia rudia ili upate kupata maana. Napenda kurudia rudia kauli ambayo alizungumza Benjamin Netapaka ama Netanyahu mwenyewe. Alisema ya kwamba atakayetudhuru, akasema ole wenu, akasema ole wenu, atakayetudhuru tunamdhuru, atakayetudhuru tunamdhuru zaidi, atakayetutendea mabaya tunamtendea mabaya zaidi. Akaonya, na akiwa anazungumza katika ukumbi mkutano wa Umoja wa Kimataifa tarehe 27, Benjamin Netanyahu alizungumza ya kuzungumza, akasema ole wenu Irani, ole wenu Irani, msije mkathubutu Irani, msije mkathubutu kuishambulia Israeli, kwa sababu tutafanya mambo ambayo ni mazito kidogo. Hivi ninavyozungumza na wewe ni kwamba Khamenei, Yahaya Ayatollah Khamenei, kiongozi mkuu wa kidini ndani ya Irani, kiongozi mwenye madaraka, kiongozi mwenye mamlaka ambaye anategemewa sana na serikali ya Irani, Yahaya Ayatollah Khamenei amefichwa kwenye maandaki. Amefichwa kwenye maandaki, imebidi wamchukue Yahaya, imebidi wamchukue wakawaenda wakamuhifadhi sehemu ambayo ni salama zaidi. Amefichwa kwenye maandaki. Kwa sababu gani? Ndo kiongozi pekee aliyebakia mpaka sasa. Kiongozi pekee aliyebakia mpaka sasa ni Yahaya Ayatollah Khamenei, kiongozi mkuu mwenye madaraka na mamlaka ndani ya taifa la Irani, ndo aliyebakia. Msako huo ambaye ameufanya Myahudi. Na mimi nakwambia hivi, tunasema Vladimir Putin ni mafia. Vladimir Putin ni mwamba. Vladimir Putin ni mtu ni hatari. Vladimir Putin hacheki na kima. Vladimir Putin ni kiboko. Vladimir Putin ni mtu mwingine. Putin ni mtu na nusu. Lakini Vladimir Putin ni mstaarabu sana. Vladimir Putin ni mstaarabu sana sana sana. Tangu vita vianze vya Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, tangu vita vianze hakuna kiongozi hata mmoja mkubwa aliyeuawa.
Hakuna kiongozi hata mmoja mkubwa aliyeuawa ndani ya Ukraine, hakuna. Hakuna mpaka sasa hivi. Vladimir Putin ni mstaarabu, ana hofu ya Mungu, lakini ukija kwa upande wa Benjamin Netanyahu ni habari nyingine. Kuanzia leo mtu wa kumuogopa sana. Mtu wa kumuogopa sana Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu ni habari nyingine, ni habari nyingine, ni habari nyingine. Ogopa sana Benjamin Netanyahu. Ndio maana mmoja kiongozi wa Umoja wa Ulaya amesema kwamba kwa hapa tulipofika, hakuna kiongozi, hakuna mamlaka, hakuna jumuiya, hakuna mahakama, hakuna mtu yote duniani anayeweza kumzuia Benjamin Netanyahu kuacha kufanya kile anachokifanya. Hakuna mtu. Mwogopeni sana Benjamin Netanyahu. Huyu ametisha. Huyu ametisha. Nakwambia hivi, Benjamin Netanyahu ametisha. Viongozi wote wa ngazi ya juu wote wamekwisha kufa. Wamekwisha. Na sio kama wamekufa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wamelamba mchanga, yani wamelambishwa mchanga. Viongozi wote wa ngazi za juu wote wa Hezbollah ama Hezbollah wote wameuawa. Wote wameuawa. Alibaki huyu mmoja, nikawaambia kwamba huyu kiongozi aliyebakia huyu mmoja huyu Hassan Nasrallah, huyu aliyebakia huyu wanamuua. Huyu wanamuua kwa sababu gani? Lebanon ni ndogo. Huyu wanamuua kwa sababu gani? Lebanon haina ulinzi huo. Nikasema huyu kiongozi aliyebakia wa Hezbollah huyu, Hassan Nasrallah huyu wanamuua. Sababu ile Lebanoni kuna wazungu wa kutosha mle Lebanoni. Kuna mamluki wa kutosha mle Lebanoni. Nchi ni ndogo ile. Kuna Washia 27%, kuna Wasuni 27%, kuna Wakristo 27%. Kwa hiyo ni mchanganyiko. Ile nchi ni ndogo, ile nchi ni ndogo kwamba usalama wa Hassan Nasrallah, usalama wa Hassan Nasrallah mwenyewe ni mdogo. Huyu watamuua jamani, watamuua. Nikazungumza mimi ya kuzungumza, nikaelezea kiundani zaidi, watamuua huyu mwamba. Watu wa Mpoki, hapana, haiwezekani, hivi na hivi na hivi, kwa sababu mpaka vinavyozungumza hivi vinavyoongea, hatupo naye tena. Hatupo naye tena. Wamekwisha muua. Na ukisoma vizuri kumbe Hassan Nasrallah mwenyewe alikuwa ameshahifadhiwa kwenye maandaki. Alikuwa ameshahifadhiwa kwenye maandaki. Kwa sababu tayari kumbe ashapata signal. Ashapewa taarifa ya kwamba bwana wanakuua, Israeli hawezi kukuacha, lazima akuue. Huyu ni Myahudi ana roho mbaya, huyu ni Myahudi ana roho ngumu. Myahudi ashasema hana michezo tena ya ajabu ajabu, hana michezo ile tena, ile michezo ambayo nyie mmeizoea. Myahudi ashasema hana tena hiyo michezo, hana. Sasa wakamchukua kiongozi Hassan Nasrallah mwenyewe, wakataka kumuhifadhi kwenye maandaki. Baba tulia huku, kaa kimya huku, baba uko salama, tulia huku. Wakamuhifadhi sababu mpekeche mpekeche, mpelembe mpelembe, msake msake ambao ameifanya Myahudi siku ya jana si mchezo, si mchezo. Hii operation tu Myahudi amepiga mabomu 80 na mabomu 80, amepiga mabomu 80 huko Beiruti, na mabomu 80 aliyopiga Myahudi hayo, kila bomu moja tani moja, bomu moja tani moja, bomu moja tani moja, amepiga 80. Katika mpelembe mpelembe, msake msake hiyo, Myahudi amesababisha vifo vya watu 700, vifo vya watu 700. Mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, jana saa 5 usiku nikaripoti tarehe 20 na ngapi? Tarehe 27 usiku mimi nikaripoti kwamba jamani, taarifa ambayo nimezipata mimi, nilikuwa mtu wa kwanza kuripoti kifo cha Hassan Nasrallah saa 5 usiku. Taarifa nikapata kwamba kiongozi wa Hezbollah wa ngazi ya juu kabisa amekwisha uawa tayari. Nikaripoti watu, oh, Mpoki bwana wewe Mpoki bwana wewe unaongea uongo, hajafa, hawezi kufa, sio kweli.
Myahudi ametumia makombora ya tani moja. Unafahamu mchezo wa makombora? Kombora tani moja ni makombora ambayo ni maalum kwenye bankers, maalum kwa ajili ya underground, maalum kwenye mapango. Ni makombora ambayo yanachimba kwenda chini, yanachimba kwenda chini. Makombora ni makombora mazito, tani moja. Thamani yake moja kwa pesa za Kitanzania, kombora hilo ambalo ametumia Myahudi tani moja, thamani yake kombora moja bilioni 20, bilioni 30, kombora moja. Kasababisha vifo. Wanakuambia yaliyokuwako ndio yaliyokuwako. Yaliyokuwako ndio yaliyokuwako. Yaliyotendeka ndio hayo hayo yanayokwenda kutendeka. Yaliyotendeka ndio yatakayotendeka. Kivumbi, mambo magumu. Viongozi wa Hezbollah wote fyu wamekufa wote. Huyo ndo Myahudi. Muogope sana Netanyahu, muogope sana Myahudi. Tunasema kwamba Vladimir Putin ni mafia. Vladimir Putin ni mtata, lakini Vladimir Putin ni mstaarabu. Vladimir Putin ni mstaarabu sana sana sana. Ndio anafanya mambo kule, anafanya mambo kule Ukraine, kule Kursk, yuko vizuri, anachukua maeneo, anakaba kwenye kona, yuko vizuri mno Vladimir Putin. Lakini Netanyahu ni mnyama. Netanyahu ni mnyama. Sasa hivi ninavyozungumza, kiongozi Ayatollah wamemficha na sababu kabaki mwenyewe na mtu ambaye wanamsaka sasa hivi, ambao wanamsaka Ayatollah, amebaki Ayatollah tu ndo wanayemsaka. Poleni sana ndugu zangu, poleni sana wote wananzengo, poleni sana wote wote, poleni sana kwa msiba huo ambao umetukuta, poleni sana wote. Najua kuna ambao wameumia sana. Ndugu yangu Fahadi kutoka Dubai umeumia sana, pole sana kiongozi wangu. Maalim Isa kutoka Dar es Salaam umeumia sana kwa msiba ambao umetokea, msiba huu juu ya kiongozi mkuu wa kundi la Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu, wabishi wa 985 ambao wanapigania maslahi yao Mashariki ya Kati. Poleni sana ndugu yangu Maalim Isa. Poleni sana wengine wote wakina Idi, pole, umeumia sana ndugu yangu. Umeumia sana, pole sana. Vita havina mwenyewe kiongozi. Vita vya tabia kuondoka na watu. Vita havina macho. Vita ni washirika. Vita ni teknolojia. Vita vya tabia kutushangaza, hivyo ndio vita. Yaani vita ni kupigana. Ndio maana mimi nishaizungumza wakati mwingine, onekana dhaifu. Onekana dhaifu. Onekana mjinga. Onekana huna nguvu. Onekana hujiwezi. Tafuta amani mapema. Myahudi ana roho mbaya, Myahudi ana roho mbaya, Myahudi akai halali, Myahudi ana roho mbaya. Alichokifanya dunia nzima imekaa kimya. Kaua viongozi wa Hamas, dunia imekaa kimya. Huwa viongozi wa Hamas karibia wote, kabaki mmoja tu. Japo Fahadi ananiambia kwamba Muhammad Deif bado yupo hai, lakini taarifa ambazo zilizopo kwamba Israel washamuua Muhammad Deif, washamuua. Viongozi wa Hamas karibia wote wamekufa pale juu, wote wamekufa, kabaki mmoja tu. Kabaki Sinwar, Yahya Hassan Ibrahim Sinwar ndio amebaki peke yake, naye wanamsaka, naye wanampelemba. Ismail Haniyeh amefia pale Teherani pale, ndani ya Iran amemuua kwa kombora. Myahudi ni hatari, hafai, ni shetani. Kipindi hiki yuko vibaya. Kipindi hiki yuko vibaya mno, yani ukimgusa tu amelipuka, ukimgusa tu amelipuka. Huyo ndio Myahudi. Bado mambo ni magumu. Bado mambo ni magumu. Mpekeche mpekeche. Mpelembe mpelembe. Hali ni mbaya sana. Sasa ukiangalia sasa hivi ninavyozungumza, Hezbollah viongozi wake wote wamekwisha uawa, wote ngazi za juu wamekwisha uawa. Na hata pia ukiangalia upande wa makundi mengine pia, sasa tunazungumzia upande wa wazee wa Gaza, pia wote wale wamekwisha uawa. Na pia ukiangalia upande wa makundi mengine, the Palestinian Islamic Jihad, pia viongozi wake wengi tu Wamekwisha uawa na vita bado vinaendelea, na watu 4,000 wamekwisha uawa na wengine karibia 8,000 ni majeruhi, na operation ya jana peke yake tu wamekufa watu pale karibia 700, na kiongozi wetu mkubwa wa Hezbollah Hassan Nasrallah ndio huyo amekwisha tangulia mbele za haki. Wanasema wenyewe amekufa shahidi, amekufa shahidi, shujaa wa Hezbollah, shujaa wa kusini mwa Lebanoni, shujaa mbishi.